You already know. Bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, Mwenyezi Mungu amejalia uzima, au sio? Big shout out kwa wanangu ambao wameendelea kutusupport since day one kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Trendy TV, na kwa wale ambao wametufollow katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, big shout out kwenu, au sio? Bana, mimi ni jirani yako yule yule Nick Tozi, unaweza kushare na mimi kupitia Facebook, Instagram na Twitter. Kiandika tu pale Nick Tozi, mambo yanakuwa mpango mzima. Bana, leo nimekutana na mwanangu Mabeste ambaye anafanya vizuri na hivi karibuni kuna mambo mengi yametokea kupitia mitandao ya kijamii yakimhusisha yeye na familia yake, au sio? Kidesign kama tulisikia kwa upande mmoja lakini hatukusikia kwa upande wa pili, au sio? Leo niko naye Mabeste, utapata kujua mambo mengi. Brother, mambo vipi?
Aisee, poa sana, niambie.
Kama kawaida.
Ya, mzuka mzuka.
Bana, muziki unauonaje?
Ya, game iko poa sana. And I'm happy vile the way ambavyo iko na vile ambavyo the way inafanya sasa hivi. Yeah.
Okay, sitaki kuzunguka sana. Tuzungumzie ngoma ya ambayo ilimshikisha Barnaba. Barnaba amelia sana mule na kidesign kama ulikuwa kama unamuongelea mtu fulani, ulikuwa umededicate kwa mtu fulani, kulia sana, kidesign kama tumelala sehemu fulani fulani. Kuna lyrics nilizifuatilia mule ndani, kuna moja anasema tulikosa mavazi, sehemu ya kulala. Kile ambacho likiimba kilikuwepo kwa wakati, ni kweli ulikosa sehemu ya kulala?
Yeah. Ah, hiyo unazungumzia ni nyimbo ya wakati uliopita.
Nasimama
Utasimama nami. Yeah, nilijaribu kuchukua uhusika the way ambavyo upo katika maisha halisi, nikajaribu kuweka na utunzi, ndio maana nikaweza nikapata kile. Yeah.
story ya kukosa sehemu ya kulala na inahusiana na yenye na hiki ambacho kimetokea sasa hivi.
Yeah, lakini hichi pia hakihusiani na hichi kinachoendelea sasa hivi. Yaani hichi unachoniuliza ya nyimbo ya nilisimama, ulisimama nami haihusiani na hichi kinachoendelea sasa hivi.
Kilikuwa kikitokea kipindi kile ambapo kwenye mahusiano kwa mnakosa sehemu ya kulala.
Yeah. Yeah. Yaani nasema hujanielewa. Unachoniuliza hakihusiani na hichi kinachoendelea sasa hivi. Kinachoendelea sasa hivi ni nyimbo ya Qualify. Yeah, ambayo nilio release sasa hivi. Na nilikuwa natamani sana tungediscuss juu ya hii nyimbo kwa sababu hii nyimbo ndo ambayo ipo kwenye wakati sasa hivi. Yale maisha yalishapita. Na mimi pia binafsi nilishasema sitaki kuzungumzia tena habari ya familia yangu kwa ujumla, iwe kwenye engo yoyote ile. Ya, kwa sababu ni maisha yashapita na sasa hivi niko focused kwenye music. Kama ilitokea watu wakaweza kujua ama ilifika stage ambayo mitandao ikaweza kujua nini kinachoendelea between ya mimi na maisha yangu personal ya familia, basi walipojua pale pale tosha. Sihitaji tena waendelee kujua, sihitaji tena kuendelea kudiscuss kuhusu familia yangu kwamba tulipitia wapi, tulitokea wapi pale, ikaja ikawa hivi, huyu alisema hivi, mimi nimesema hivi. I don't like that. Yeah.
Okay, mostly watu waliona mama aliyekuwa mke wa mama watoto wako aliongelea mambo mengi sana kupitia interview ambayo ilipita, na watu walitamani kusikia kitu kutoka kwako. Kuna familia yake ilikuwa accept wewe kama mkwe, lakini familia yako haikumuaccept yeye kama mkwe. Hii story imekaaje?
Siwezi kuizungumzia. Yeye kama alizungumza na ni makosa, amekosea, na mimi nimeshamsamehe katika hili kwa sababu ni vitu ambavyo viko personal sana. Ni vitu ambavyo nikianza kumzungumzia yeye sasa hivi hapa ni kama najizungumzia mimi, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kosa lake ni langu, kosa langu ni lake. Chochote chake ni changu, changu ni chake, kwa yale maisha tuliyoishi. Kwa hiyo nikianza kumzungumzia kwamba aliyoongea ni yana ukweli ama hayana ukweli, doesn't make sense.
Umesha kujutia kuwa kwenye mahusiano, kuoa labda?
Yeah. Kujutia kuoa ama kutokuoa?
Kuoa, of course.
No, sijawahi kujutia kuoa kwa sababu ni maisha ambayo, yani ni maisha ambayo kila mtu anafaa yaishi. So mimi nimebahatika kuyaishi, nimeshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengine hadi wanaingia kaburini inawezekana wasiweze kuja kupata nafasi ambayo nilioipata mimi. Na ni maisha ambayo yana raha yake pia. Yeah.
Okay, messages zimekuwa nyingi sana kwetu sisi, na kuna mshikaji shaka kunitext na kuniuliza kuwa Mabeste Kuna story ambayo ilikuwa ikiendelea, alifuatilia ile interview ambayo mke wako alishakuifanya na akasema Mabeste alikuwa hagharamii kitu chochote kile kwenye familia yake. Hii kitu inakuvunjaje ukiona mama watoto wako anaongea vitu negative kwako?
It's okay, it's okay, it's okay. Ndio maana nasema siwezi kuongelea, mimi siwezi kuongea chochote. It's okay. It's okay kabisa kwa sababu si yeye ameongea bwana.
Kukubali kwako inamaanisha of course you did what you did. What you have done.
No, siwezi kuzungumzia kwa sababu mtu mwenye hekima na busara hawezi kuzungumza mambo ya familia yake kwenye media. Kwa pale ambapo nilipozungumza nimekosea enough, kwamba inawezekana ni frustration tu za kutokana na hichi kitu kilichokuwa kinaendelea kati yetu. Maanake nakwambia kwenye ugomvi unaweza ukajikuta na wewe umetukana. Kwa hiyo kwenye ugomvi na muda nilijikuta na mimi naongea. Lakini nashukuru Mungu ameweza kunipa ufahamu wa kugundua hichi ninachokiongea sio sawa. Kwa hiyo kwa pale nilipoongea mpaka pale nilipoishia enough. Siwezi kuendelea kuzungumzia tena hili swala. Na mimi sasa nimerelease track mpya inaitwa Qualify.
Okay, tubaki hapo kwenye track mpya. Kuna kipindi wakati uko na mke wako ulikuwa umeshagombana na marehemu Pancho Latino na aliyekuwa mke wako anakushauri like fanya kazi na producers wengine. Wewe ulikuwa unagoma unasema no, namtaka Pancho. What's up? Pancho alikuwa na nini? Na wakati mlikuwa mmeshagombana ulikuwa unaweza ka move on kwa producers wengine.
Nani wewe sasa amesema hivyo?
Kwa according to mke wako, aliyekuwa mke wako, interview ambayo alifanya, alikuwa akikushauri.
Tumwojini yeye. Sasa hiyo ikasema yeye.
Mostly people will need to hear from you. Tumeshasikia kwake na tunatamani kusikia upande wa pili.
No, no, no. Kwangu hakuna majibu. Siwezi kuzungumza. Yaani siwezi kubishi. Yaani mimi siwezi.
She was standing as a manager, alikuwa ni manager wako na of course kile ambacho anakiongea ndio kipo.
Stori za kuhusu yeye zilishaisha na zilishaisha. Haya ni maisha mapya mzee. Umeshanipata? Haya ni maisha mapya. Wewe huwezi kuanza maisha mapya bado umekaa kwenye akili yako una discuss maisha yaliyopita. Wewe utakuwa ni slave bado. Haya ni maisha mapya sasa hivi. Tunazungumza maisha mapya. Yale ni maisha yaliyopita. Mimi siwezi kuzungumza hayo maisha tena sasa hivi. Kama nilizungumza basi nilikuwa nimekosea na nilikuwa bado labda sijawa understanding kujua wapi natakiwa kuelekea na natakiwa kufocus kwenye nini. Sasa hivi nimesha understand natakiwa kufanya nini, natakiwa kufocus kwenye nini na concentrate kwenye hichi ambacho kinachoniangalia mbele ya maisha yangu. Siwezi kuzungumzia tena habari ya maisha ya nyuma, tuliishije ama hivi, yeye ndo anakosa ama mimi ndo ninakosa, ama yeye mzuri ama sio mzuri, tabia hii ni mbaya kwake ama nzuri. Ili iweje sasa? Jamii ili ijue, alafu jamii ijue kwamba okay, yeye ndo ana makosa au mimi ndo nina makosa. Alafu jamii inaweza katusaidia nini kwenye hilo?
Okay, naomba basi utuweke hapa wazi kwenye hili hapa. Familia yake ili kuaccept wewe kama,
I make sense. I make sense in accept, si ni accept, jamii ijue ili iweje. Jamii inaweza ikasababisha kwamba okay.
lakini hayo yote ulishazungumza kwenye baadhi ya media WhatsApp na hutaki kuongelea.
Kwa sababu ndio maana nikasema kwamba nilishaongea. Kama niliongea nikagundua kwamba okay, hichi ninachofanya sio sawa. I don't need to talk tena. Umeshanipata? Sina haja ya kuongelea tena. Sasa hivi natakiwa ni focus kwenye hichi ambacho ninachokifanya. Story imekuwa kubwa kuliko nyimbo. Umeshanipata? Na ni kwa sababu pia watu wengi wananiuliza hayo maswali ambayo mimi mwisho wa siku siyapendi pia. Siyapendi. Mimi nataka tu discuss. Kwa hiyo inamaanisha mwisho wa siku nyinyi hampendi hichi ninachokifanya, ila mnapenda mastori ambayo yanayoendelea nyuma ya pazia, ambayo mwisho wa siku ndani yake mnavyoniuliza hamwezi kujua ni jinsi gani labda inanikula kisaikolojia, inaniumiza kisaikolojia, hamwezi kujua jinsi gani inaniumiza. So nyinyi mna concentrate kwenye kile kitu ambacho mnajua mkikiandika mnaweza mkapata viewers, watu wakaconcentrate kuangalia okay, Mabeste sasa hivi amejibizana nini tena na huyu mwanamke aliyoachana naye. Hiyo it's not fair. It's not fair. Yani kama wewe unataka kumsupport Mabeste, you just concentrate na Mabeste kwenye kile ambacho unachokifanya Mabeste. Maisha yake personal ni maisha yake personal ambayo hayaingiliani na hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi. Nime release track, you just support me, niulize vitu ambavyo vinaendana na hichi ninachokifanya, ili hata mimi mwenyewe niweze kujua kwenye ninachokifanya nakosea wapi ama natakiwa kujishape wapi ili niweze kumove on. Lakini stories za vitu vilivyopita, wakati mimi najitahidi kutoka huko ama nilipambana kiasi gani kutoka kwenye hayo maisha mpaka kwa sasa hivi kufocus kwenye hichi ninacho focus, alafu tena nyinyi tena mnaniuliza maswali ya kunirudisha kiakili tena huko. Au hamuoni kama nyinyi mnachangia kuniharibu?
Kwa hutaki tena kuzungumzia mambo ya familia.
Kabisa kabisa. I don't like it.
Sitaki kabisa, sitaki kwa sababu ni maisha yaliyopita.
Okay, let's talk about Bongo Flava sasa.
Hapo sasa penyewe, let's talk.
Washikaji walikuwa na nini ambacho kilichochochea muziki wako kukua kwa kipindi kile wakati upo pale na ulipotoka ukadrop, yani ukadrop mazima? Nini hasa kilichangia kudrop kwako kutoka ulipotoka kwenye B Hits?
Sija drop kwanza, yani mimi sijaanguka. Na B Hits kama B Hits, tulikuwa tunafanya kazi as a team. Na kutolea mfano mdogo sana. Wewe unafanya kazi kwenye kampuni gani? Si kampuni hapa. Hii kampuni hapa inaweza ikawa inajulikana kwa sababu ya utendaji kazi wa watu ambao wako ndani ya kampuni, ambao ndani yake kuna watu, kila mtu anafanya kazi yake. Kwa hiyo ndani yake kila mtu anafanya kazi yake, ndio maana hii inaonekana. So Mabeste ya kutengenezwa na mtu mmoja. Mimi ni William, jina la music Mabeste. Mimi na play part ndogo sana katika kumtengeneza Mabeste. Labda mimi nasimama kwenye engo ya utunzi na kucreate muziki, lakini kuna watu wengine wanafanya vitu vingine pia. So committee kama committee naweza nikasema ili corrupt. Umeshanipata kwamba tuligombana wote, kwamba kila mtu akaacha kufanya kazi, akaacha kufanya kile ambacho alichokuwa anakifanya ambacho kinasababisha watu waweze kumsikia Mabeste kila siku. Lakini mimi nilikuwa siwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo Mabeste, mimi sikumtengeneza Mabeste mwenyewe. Mabeste ametengenezwa na watu wengi nikiwemo mimi. Sijui umeshanipata. Kwa hiyo ndio maana hata tulivyogombana sio mimi tu kutokusikika, wote hatukusikika. B Hits yenyewe haikusikika kwa wakati ule, mimi pia sikusikika kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa kutegemeana.
Tukirudi kwa Stamina, kwa Roma na kwa wengine ambao issue imetokea, wamekuwa wakiposti matatizo yao au matatizo ya familia mara baada ya ku break up kwenye mitandao ya kijamii, na wamekuwa wakiongea vitu negative kwa wapenzi wao. Kwa vijana ambao wako sasa hivi wapo kwenye mahusiano na unatamani kuwapa ushauri juu ya kile ambacho either kitatokea kwenye mahusiano yao mara baada ya ku break up, ni kitu gani ungependa kuwaambia? Ni ushauri gani ungependa kuwapa?
Hebu rudia swali.
Okay, narudi pale, ni ushauri gani ungependa kuwapa washikaji ambao wapo kwenye mahusiano mara baada ya ku break up wanaenda wanaposti zile vitu ambavyo walikuwa wakifanya na wapenzi wao siri, afu wanakuja wanaongea vitu negative kwa wapenzi wao?
Mimi siwezi kumshauri mtu kwenye swala la break up. Unajua kwanza ku break up. Break up. Yaani ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akachanganyikiwa. Mtu mwingine kikamfanya akawa na temper ya ajabu ambayo hajawahi kuwa nayo. Mtu mwingine anaweza akawa normal, mtu mwingine anaweza akawa kichaa, mtu mwingine anaweza akajiua, mtu mwingine anaweza akawa salama tu fresh na maisha yakaendelea. So naweza nikasema kwamba ikitokea hivyo, uwe karibu na Mungu tu, muombe sana Mungu ili Mungu aweze kuwa ndani yako na uweze kufanya mambo yale ambayo yatampendeza Mungu. Lakini siwezi kukushauri kwa sababu mwisho wa siku hiyo ni akili ya mtu inavyokujaga automatically. Mapenzi hayana ushauri, ila tu kikubwa zaidi ni tuombeane. Kwa wale ambao bado hawajapita kwenye hiyo stage, waombe Mungu asipite. Hata kama ikija ikitokea, basi Mwenyezi Mungu awaongoze wakae kwenye line ambayo ni salama, ambayo haina effect pande zote mbili. Hiyo tu ndo naweza nikasema hivyo, kwa sababu ni bora hata mtu mwingine, hata ni bora hata mtu atukane kwa social media, atukane kuliko mwachane afu ajiue. Ni bora hata mtu afanye ujinga wote anaofanya, lakini mwisho wa siku asiweze kuharibu maisha yake yeye mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku hivi vitu vingine tutaombana msamaha, maisha yataendelea.
Okay.
Yeah.
Stamina mara baada ya kuachana mke wake akatoa nyimbo. Kabla ile nyimbo kutoka, ungepata nafasi ya kukutana naye, ungemshauri atoe ile nyimbo?
Ningemshauri atoe kwa sababu mwisho wa siku yeye huwezi jua kwa nini ameamua kutoa ile nyimbo na ile nyimbo imeendana na hiyo story yake, kwa sababu maybe kuna kitu ameona hapo ambacho kina faida kwake cha maendeleo. Kwa hiyo unajua, mtu anapoamua kufanya jambo lake ni kwa sababu yeye mwenyewe ashaona faida zake na hasara zake. Inawezekana yeye ameshaona kwamba faida yake ni nini, ni kubwa kuliko hasara, ndio maana ameamua kufanya vile. Na siwezi kumlaumu sana Stamina. Unajua yule mwanamke wake yeye hawajagenerate kitu chochote, hawana familia ambayo wameianzisha. Kwa hiyo walivyoachana ndo wameachana, hawawezi kuja kukutana tena.
Sijui umeshanipata. Kwa hiyo mwanamke wa design hiyo ama mwanaume wa design hiyo anaweza akaamua kufanya lolote, anaweza akaamua kutukana wewe, kukuweka, kukuacha wazi anavyojua yeye, kwa sababu mwisho wa siku anajua wewe na yeye biashara imeisha, hakuna tena, mtakutania wapi? Mkutane mdiscuss kitu gani? Hamna familia, hamna mtoto, hamna chochote kinachoweza kikawafanya muweze kuja kukutana hapa. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba kwa upande wake kwamba alichokifanya labda amefikiria huko akaona huyu mwanamke mimi siwezi kuja kukutana naye tena, ngoja nitumie kama opportunity kutengeneza fan base yangu, nipate hela, nini, nipate viewers, nyimbo iwe na story, kwa sababu watu siku hizi dunia leo inataka storyline, yani inataka kitu kiwe kina nani, kina story hapo nyuma yake, inakuwa ni rahisi hiyo nyimbo kupendwa na watu au kuwa na mashiko. So maybe yeye ndio alichokiangalia, but kwa mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu kwanza na familia, yeah, na familia. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu ambaye naweza nikamtukana leo, kesho tunaweza tukaja tukakutana tena tukadiscuss kuhusu watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwani mimi siwezi kufanya hivyo.
Okay, Qualify ni ngoma ambayo imetoa hivi karibuni, video ni bonge la video kwanza. Kwa hiyo ambayo hujacheki Qualify kupitia nyimbo ya Mabeste, unaweza ukaicheki nao kupitia ukurasa wake wa I mean kwenye YouTube channel yake, ukiandika tu Mabeste, ngoma itakuja pale Qualify, utaicheki na nini. Video ilikuwa ni video kali sana. Ile video ilikugharimu bei gani mzee?
Hiyo ni siri ya kamati. Yeah. Hiyo ni siri ya kamati. Mimi siwezi kusema kwamba nimetumia shilingi ngapi ama imenicost nini. Hiyo ni siri ya kamati tu. Ni sio video ya gharama sana, video ya gharama tu ya kawaida. Yeah.
Okay, mwaka 2020 mara baada ya Qualify tutegemee mkwaju gani au kuna ngoma gani zinakuja mbele?
Tutegemee ngoma nyingine mwezi wa pili hapo. Tutegemee ngoma nyingine, ni kama hivyo nimesema sasa hivi ni wanawake, tunashirikisha wanawake tu. Wanawake tu nawashirikisha kwenye nyimbo. Yeah.
Ni wadada tu
Sasa hizi ni wadada tu. Lakini kwenye nyimbo tu.
bila kuliwaza na nini.
No, ni kwa sababu kwenye nyimbo tu. Nimeamua tu kufanya nyimbo na wanawake tu, nataka kufanya nyimbo na wanawake tu. Na hisi tunaweza tukawa tunatoa vitu vizuri tu. Hata nyimbo inayotoka sasa hivi mwezi wa pili ni bonge moja la ngoma. Surprise, nitawaambia wakati ukifika kwamba ni nani nimemshirikisha kwenye hiyo nyimbo, ila bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma, bonge moja la chorus amenifanyia mwanadada huyo.
Mimi Mars
Sio Mimi Mars, itafika wakati nitawaambia. Hiyo Mimi Mars umesema wewe. Ila Mimi Mars naye yupo katika list ya watu ya masista ambao nitafanya nao kazi huu mwaka.
Eltozo. Nyimbo yake ambayo anatarajia kutoa ama nyimbo anatarajia kufanya na wasanii wa kike, je, kuna moja hapo ambayo ina uhalisia wa maisha yake ambacho kilichotokea maybe
Sieki ambayo yenye uhalisia na maisha yangu.
ya maisha ambayo umeyapitia, kwa sababu let's say wewe ni hip hop artist na mwanamke
Yeah, iko.
ambaye itahusiana na maisha yako ambayo yameshatokea.
Yeah, iko, lakini haitakuwa kwenye bad situation, haiwezi kumfanya, yani haitakuwa katika kumlaumu mtu. Yani haitakuwa katika kumfanya mmoja aonekane mbaya. Itakuwa ipo kwenye reality tu, inaelezea situation ya maisha ilivyo, maisha hayo basi. Yeah.
mapenzi.
Yeah, ni ya mapenzi, lakini mapenzi ya design hiyo, lakini mwisho wa siku haiko kwenye upande wa kumuumiza mtu ama wa kuchochea.
Peter Msechu ameoa juzi jana hivi. Ukipata nafasi ya kukutana na brother ambaye anaingia kwenye ndoa muda huu na umesha experience maisha ya ndoa, ni ushauri gani ungependa kumpa?
Ni kumweka Mungu tu. Unajua kila kitu ni Mungu, eh? Mungu tu, kumweka Mungu na kuwa na uvumilivu, mwanamume, mwanamke wote kuwa na passion, majaribu yanapokuja, muwe na passion, matatizo yanakiingia ndani ya nyumba muweze kuvumiliana, ni kila mtu awe mpole kwa mwenzie, hivyo tu. Unajua ndoa sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Japokuwa ni kirahisi sana kama ukielewa na ukiweza kumshirikisha Mungu aweze kuongoza, lakini kwa akili zenu wenyewe hamwezi kufanya kitu.
Okay, la kumalizia kwa mashabiki wako.
Mimi nawapenda sana, one love sana, mabeste hapa kama kawa Buda zero lao, au sio? Qualify ndio imetoka sasa hivi. Ukitaka kuona video unaweza ukaingia kwenye page yangu ya Instagram ukaandika mabeste_Tanzania, kwa bio pale kuna link, ukibofya straight itakupeleka mpaka kwenye app ya YouTube, utaweza kuona video ya Qualify, na usisahau kusubscribe pale kwenye kile kialama chekundu pale.